Tukae tukubali ya kwamba Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo iko nyuma sana katika maendeleo ya teknolojia, na teknolojia kasi yake ni kasi ambayo sio ya ajabu. Spidi yetu sisi bado ni taratibu sana, japo nafurahi kuona serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan tunahakikisha kwamba kuna vitu ambavyo sio vya kutuweka tuwe nyuma kihivyo. Siku hizi tunaona maendeleo kila siku yanazidi kubadilika. Tunaona siku hizi ma internet manini nyumbani, kila mtu ana rota. Kama mimi natumia rota yangu ya Vodacom kwa sababu Vodacom wamerahisisha hilo, na sio kwa sababu ni nguvu tu ya Vodacom, kwa sababu serikali imehakikisha kwamba imeweka miundombinu mizuri. Kwa hiyo teknolojia na sisi hatui nyuma sana, japo kuna kitu ambacho tunatakiwa tuelewe kwamba teknolojia inaenda kwa kasi kubwa sana. Leo nataka nikupe mfano wa vitu vitatu vikubwa ambazo ni kazi zilikuwa zinafanyika kipindi hiko, japo wewe huwezi kufahamu kwamba hizi kazi zilikuwa zinafanyika na watu, ila sasa hivi hakuna mtu ambaye anaweza akafanya hiyo kazi hata iweje, kwa sababu teknoloji tayari imeshachukua hiyo kazi. Na moja kati ya kitu ambacho tunatakiwa tukitolee macho ni AI. Japo tayari nilishaongea kuhusiana na AI, nenda katika description hapo nimeweka link ambayo nimeelezea kiundani kuhusiana na AI, na tuwe makini sana. Karibu sana, mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema Tech in Swahili. Bana, moja kati ya kitu ambacho nataka nikupe mfano. Zamani kulikuwa kuna human clock alarm. Inawezekana usinielewe. Chukulia mfano pale ambapo una seti alarm kwa ajili ya kuamka. Unaweza ukaseti alarm ya simu yako ama ya saa. Sema ni rahisi sana ukiwa usingizini kwenda pap na kuzima. Mimi ni moja kati ya watu ambao alarm itaita nitazima, simu utanipigia itaita, na simu iko loudspeaker. Yaani mtu wa chumba cha pili anaweza akaamka kwa kelele za simu ambayo inalia, lakini mimi nisisikie ile simu kwa sababu I don't know, sijui unakuwa na usingizi wa design gani. Nadhani kama ni mmoja, nadhani kama ni mtu ambaye ukiwa unalala unaendaga hata mbinguni, labda mimi naendaga mbinguni na huaga na enjoy sana kwa sababu simu itaita kwa muda mrefu, alarm itaita sisikii, nitaamka time ambayo labda uje kunigusa kabisa, ndio itakuwa rahisi mimi kwangu kuamka. Au sometimes nikiwa sijachoka sana huwa nasikia, sio mara zote kwamba sisikii. Lakini pia chukulia mfano labda unataka kuweka alarm ya sauti kubwa, maana yake ikiwa ni kubwa zaidi majirani utawakela. Sasa zamani kitu ambacho kilikuwa kinafanyika, kuna watu walikuwa wanapewa hizo kazi. Yaani unaambia mtu kabisa, bwana mimi nataka uje kuniamsha sehemu muda fulani. Kwa hiyo ni watu ambao wanaamkaga mapema sana. I don't know kwamba walikuwa wanaamka mapema ama wao walikuwa hawalali kabisa. Lakini wao walichokuwa wanafanya, okay, unakaa nyumba fulani, apartment fulani, chumba fulani, okay poa. Yeye ule muda ukifika atakuja atagonga, na kwenye kugonga kwake haondoki mpaka hakikisha kwamba umeamka. Na kama unakaa gorofani, basi wanachukua miti yao kama ni fimbo, anagonga katika dirisha na haondoki pale mpaka hakikisha umeamka, umekuja kusema bana, okay bana, poa poa, nimeshakuona. Kwa hiyo unajua kitendo cha kutoka kitandani mpaka kwenda dirishani, wewe usingizi tayari umeshakata. Lakini hivi ni vitu ambavyo haviwezekani tena kwa sababu technology tayari imechukua nafasi yake. Lakini pia jinsi ambavyo nyumba zinajengwa, huwezi kuja getini mimi ikawa rahisi kukusikia kwa sababu geti na chumba, sehemu chumba kilipo sio rahisi kabisa mimi kuja kukusikia. Lakini hii ni kazi ambayo ilikuwa inafanyika kipindi hiko na imechukuliwa na technology. Na moja kati ya kitu ambacho pia ulikuwa ufahamu, zamani kulikuwa kuna pre-radar listener for enemy aircraft. Inawezekana ikawa bado hujaelewa. Chukulia mfano mnapigana vita nchi fulani na nchi fulani, pale ambapo watu wanakuja kuvamia na ndege. Mnajuaje kama ndege zinakuja? Sasa zamani kulikuwa kuna watu wanaitwa radar listener, pre-radar listener for enemy aircraft. Wao walikuwa wanakaa sehemu kuna kama madishi makubwa hivi ambayo yananasa sauti zile. Kwa hiyo ile engine ya ndege ikiwa inasikika kutoka mbali zaidi, wanao uwezo wa kusikia na kujua okay bana kuna ndege inakuja. Kwa hiyo kama ni mtu unakaa kwa shift, unakaa kwa shift pale mpaka uhakikishe kwamba shift yako imeisha na kuja mtu mwingine. Lakini technology imechukua hiyo kazi. Sasa hivi nani ambaye utamweka katika vita akae, hata sio lazima vita, lazima anytime way attention. Nani ambaye utamweka katika vita sasa hivi akae na rada ya kusikiliza sauti za engine ya ndege? Hakuna. Siku hizi kuna mitambo ambayo ndege hata iwe mbali kiasi gani inanasa na kuambia okay bwana, unapewa taarifa kabisa kwamba umeingia katika zone sio yako, ondoka, ama sema wewe ni nani, jitambulishe. Kwa hiyo technology inazidi kuchukua vitu taratibu. Nadhani ni kitu ambacho ulikuwa ufahamu. Na kingine ambacho kilikuwa kinafanyika na watu zamani ni switchboard operation. Ukipiga simu, unapiga simu unataka kuongea na huyu, kuna mtu ambaye kazi yake ni kuconnect manual, yani okay, unataka kuongea na mtu fulani kwa sehemu fulani, anachukua hijack anachoweka pap pap pap, unaongea na huyu. Yani zile connection siku hizi nyinyi mnafanya conference nini, zilikuwa zinafanyika hizo manually. Mtu anakuambia okay, unataka kuongea na huyu, okay poa, unaunganishwa manual. Na kuna dada mmoja anaitwa Emanat, huyu ndo alikuwa mwanamke wa kwanza kufanya kazi katika shirika moja la simu akiwa kama switchboard operator. Kwa hiyo Moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinafanyika na watu zamani, lakini teknoloji imezidi kuchukua kazi za watu. Sasa tunapoelekea, teknoloji inazidi kuchukua nafasi kubwa sana. Unaweza ukakaa na kusema kwamba huko ni mbali sana mpaka ije kufanyika hiyo kitu, sio leo wala kesho, lakini hapana, teknoloji inazidi kukua, na huku kwetu tunaona mbali kwa sababu tuko nyuma sana katika masuala ya kiteknolojia. Chukulia mfano tu rahisi, siku hizi kuna robot ambaye anafanya operation ambaye yuko salama zaidi kulinganisha na binadamu wa kawaida. Binadamu anaweza kufanya upasuaji akawa na stress zake, akawa ni mtu ambaye hayupo sawa. Kuna bosi wangu mmoja amefanyiwa operation na robot, alienda India. Natamani kama atakubali nifanye mahojiano naye, aniambie experience ya kile kitu ambacho kimefanyika kule India, kama atakubali. Na akikubali nitakuja hapa hapa kukulekea na wewe utaona jinsi gani ambavyo amezungumzia hii operation, jinsi ambavyo inafanya kazi yake. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa tuelewe kwamba nini ambacho wewe ambaye uko shuleni sasa hivi, mzazi ambaye uko nyumbani unategemea mtoto wako kesho na kesho kutwa akusaidie, anakuja kufanya nini kesho na kesho kutwa? Kama mtoto darasa la kwanza sasa hivi mpaka akija kumaliza form 4, form 6 anakuja kufanya nini? Lazima ukae katika engo ya kujua mimi nakuja kufanya kitu gani. Technology inazidi kwenda resi sana na vitu vinazidi kuondoka, na ni vyema ukajiandae. Na nafikiria kuanzisha darasa kuhusiana na content creation. Content creation ni moja kati ya sehemu nzuri sana, kwa sababu siamini kama robot anaweza akakaa na kutengeneza content, japo inawezekana kama ukaamua kumtengenezesha, lakini kwa sababu unataka kupata manufaa, meaning kwamba hata yule ambaye atamtengenezesha robot content bado ni mtu ambaye anatakiwa kuwa content creator, ili kumwambia yule AI afanye kitu gani na gani, bado income itarudi kwa yule mtu. Kwa hiyo nafikiria kuanzisha darasa kuhusiana na content creation, na kama ni mtu ambaye unatamani kujoin, kwanza nipate listi ya watu wengi, mchukue contact yangu hiyo hapo, alafu ni check WhatsApp niambie bwana, mimi nataka kujiunga, nitatengeneza fee vizuri, alafu tutakutana sehemu, tutakuwa na darasa la wiki moja. Kama watu tafikia, lengo ni kupata watu 200 mpaka watu 100. Tukipata hapo, tukiweza kufanikiwa hapo, basi tutakaa na tutafundishana kuhusiana na content creation. Unajua kitu kikubwa ambacho watu waelewe kuhusiana na content creation, sio lazima uongee kuhusiana na technology. Yaani kila ambacho wewe unakijua zaidi, basi kikae na kielezee. Kwa mfano, mimi najua sana uvuvi, basi kaa elezea uvuvi. Maana yake wengine watajifunza uvuvi kwa kupitia wewe. Yule ambaye anajifunza uvuvi kwa kupitia wewe na ataenda kuvua kwa kupitia wewe, yule na yeye anajua vizuri sana kuhusiana na upishi wa samaki. Aongee kuhusiana na upishi wa samaki, na wewe ambaye umemfundisha kuhusiana na uvuvi wa samaki utajifunza mapishi kutoka kwake yule. Na content creation ni moja kati ya sehemu salama sana ambapo ukiweza kuwa content creator mzuri, maana yake ni kwamba hata makampuni ambayo yanafanya wondering baadaye yatataka kukaa na wewe. Wewe ni mtu ambaye unajua kupika samaki, basi makampuni ambayo yanahusika na kutunza nyama za samaki, kufanya nini, watakutafuta ili uelezee kuhusiana na product zao. Kuna watu wanafuga samaki, kuna watu wanatengeneza vyakula vya samaki. Wale wanaotengeneza vyakula vya samaki wataamini sehemu nzuri ni huyu jamaa ambaye anaongea kuhusiana na samaki. Sijui umenielewa? Na kama unahitaji kweli na upo serious, check na mimi hapo, alafu then tuta set up fee inakuwaje na tutatengeneza venue, kila kitu, sehemu gani tutakutana kwa ajili ya kufundishana. Nataka nianze Dar es Salaam, ikiwezekana niweze kuexpand kwenda na mikoa mingine pia. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz.